Tayari matatizo mjomba. Ah. Haya, kimekupata nini tena jamani? Habari zako mji mzima watu wanazo kwamba tayari umebaka. Vitu gani unanifanyia mtoto dadangu? Nimekupokea kwa kheri, tuje tukae tutafute maisha, tuingie katika masuala ya kilimo. Umejinadi hapa mambo kibao kwamba wewe mtu safi, alafu unaenda unafanya vitu vya ajabu. Manake nini sasa? Manake nini sasa? Eh? Wewe umebaka hujabaka?
Ankali, ngoja nikuelezea usio. Dakika za mwisho ankali, unajua kabisa mimi nimetoka town, afu mazingira yangu yenyewe jao, unajua. Ah, sasa mimi nimetoka zangu kule afu sina hata mchumba nini. Sasa nilivyoenda zangu hivi road nimekutana kweli mtoto mkali, mtoto chronic, yani ile kisu kisuni, unajua. Sasa nikaona mimi muone kwa nini sijitia hata kisu cha roho baridi. Kweli mwanangu mimi mtoto tabu nikamteka nikamtia kwenye uchaka. Ndio haya mazingira ambayo yametokea. Lakini ankali, unajua sometime moja mtu unabaka sio kama umempendelea, unajua hata jini moja linakuingia sometime. Kwa hiyo nimemaliza pendo nakuja kushuka da, kumbe nimebaka ankali.
Kwa hiyo kweli umebaka.
Baridi barafu mimi nimebaka.
Sasa kwa nini unataka kutoroka? Unataka kuniachia msala ankali? Unafikiri ukikimbia wale wakija sio wananikamata mimi mpaka uje kupatikana miaka 30? Haya, si ndio kufanya vitu vibaya jela huko. Wewe bwana vipi bwana? Sasa sikia nikwambie bwana. Usitaki kujifanya kama watu wa Tanga waje leo waondoka leo. Sikia nikwambie. Hapa kitu kinachotakikana ni lazima tushikane kama family. Wameshanipigia simu kuna kikao cha familia kule tunaenda wote. Usinitoroke. Alafu tukifika pale ukiulizwa umebaka au hujabaka unatakiwa ukatae. Useme sijabaka. Ili mradi sasa tuweke kesi. Nitapiga piga kitananzari cha mdomo pale wanaweza wakatuelewa. Sio unajibu kama hivyo kimababu, nimebaka. Unabaka mtoto wa watu.
Baridi ankali, sema ankali, ujue mimi nakutegemea 100%, unajua. Wewe ndo ankali wangu, afu mwenyewe unajua kucheza na mazingira yote. Mdomo mwingi unaweza ukanitoa mimi kwenye tundu la sindano. Sikupinga.
Iwe hivyo bwana, usifanye vitu vya ajabu kabisa bwana, bure kabisa, hayun maaluni kabisa.
Hamna ankali.
Ankaliwi bure bwana.
Sasa mimi ankali nakutegemea ujue.
Ndio unanitegemea lakini unaniingiza kwenye matatizo bwana, unaondoka hapa kujinadi ule ule msamba mberenya. Kweli umeenda kufilimba urembe bwana, sio kitu kizuri bwana. We bure bwana kabisa bwana, we bwana.
Sasa mbona unanitukana ankali?
Usiniambie unakutukana watu kupiga na kigogo kweli.
Baridi, baridi haipingwi. Haipingwi. Tawala.
Unasema hujafirimba urembe, umeenda umefilimba kweli urembe bwana. Bonge la noma yani.
Nahitaji nitambue ukweli. Nahitaji nitambue ukweli kwamba mdogo wangu ni nani ameweza kumbaka. Alafu umekaa tu.
Mimi sijui kitu, mme wangu amerudi, mtoto amesema amebakwa. Sasa mimi nifanyeje mme wangu?
Haujui eh? Kwa sababu wewe ndio umemtuma aende huko nje akabakwe. Na mimi sijui nani amebakwa. Nataka nijue nani amebaka mdogo wangu.
Mimi mwenyewe simjui, nasikia ni mtu tu, nimesikia tetesi kwa watu, amefikia kwa Mkojani. Yaani ana mitatuu sijui nini, nimesikia story kwa watu.
Unaniambia Mkojani huyu?
Huyo huyo.
Mkojani. Ingia ndani. Bwana Mkojani, mimi nimekuita bwana. Na nimekuita kwa sababu nimetumia tu heshima, udugu, ujirani na historia kule ambako sisi tumetoka. Mimi nafikiri taarifa unayo kwamba mdogo wangu amebakwa. Ni kitendo ambacho kimeniuma sana. Ni kitendo cha kinyama sana. Lakini miongoni mwa watu ambao wamembaka, kijana wako anahusika. Huyu mimi simfahamu, wewe ndio unamfahamu ndugu yako. Lakini labda nikwambie siri moja ambayo huijua. Mpaka tunavyoongea sasa hivi mdogo wangu ana hali mbaya sana hospitalini. Anaumwa vibaya mno. Hivi niko hapa na mke wangu hatujui kwamba kama kesho itafika salama au ifike salama. Lakini pia ninachoshukuru Mungu ni kwamba tumeshapita kwenye hatua zote za kipolisi.
Tulia basi, tulia, hebu tulia. Tulia basi, tulia bwana.
Kinachotakiwa ni kumpata mtuhumiwa na tumpeleke sehemu za sheria. Lakini nikasema hapana, kabla sijafanya hilo peke yangu nikuite wewe. Na lengo la kukuita ni kwamba wewe ndio umenipokea sehemu hii. Hata huu mji nilionao unajivunia leo kwa sababu yako Mkojani. Kwa ni heshima kubwa sana unayo kwangu. Lakini pia lazima utambue nina maumivu makubwa juu ya ndugu yangu pia. Si ndio bwana? Kwa hiyo mimi nimekuita nijue ukweli. Kwa sababu huu ni kama msiba katika moyo wangu. Hebu nataka nijue ukweli, nikuulize kwanza wewe ndugu yangu. Hichi kitendo unakifahamu na umekisikia.
Kwa nataka nijue wewe juu ya hili unasemaje?
Ah, mimi kusema ukweli mpaka nimekuja hapa ni kwa heshima yako. Heshima yako ulionayo kwangu ni kubwa. Lakini nimekuja na huyo mtu anayozungumzwa. Sitaki kumjibia, naomba umuulize mwenyewe. Yupo hapa tuko naye, muulize mwenyewe akujibu mwenyewe kwa kinywa chake.
We kijana, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile ninachohitaji, uwezo wa chochote kile, kukupiga, kukutumia watu au chochote kile, lakini kwa heshima tu ya mjomba wako unaona mpaka leo naongea na wewe hivi. Sasa nataka uniambie ukweli, usinifiche kitu. Umebaka hujabaka? Na kama umebaka, kwa nini umebaka?
Sijui.
Ongea sauti, hatukusikii, ongea sauti.
Oya Jombi, sikiliza bwana. Mimi sijabaka wala nini.
Amebaka mume wangu. Amebaka ndio huyu huyu.
Kwa hujabaka. Unaongea toka moyoni kabisa hujabaka, si ndio?
Sijabaka Jombi, kwani vipi? Mbona mnanishikilia sana kama nimebaka?
Mume wangu huyu ndo kabaka. Matatu marasta ndo huyu huyu. Mtu wa ajabu.
Bwana Mkojani, mimi nafikiri wewe huyu ndio mpwa wako, si mjomba wako, mimi sifahamu hicho kitu. Nataka pia nifahamu ukweli kutoka kwako wewe, sababu unajua tabia zake. Niambie, muogope Mungu wako. Naomba uniambie ukweli. Huyu amebaka hajabaka?
Amebaka. Umebaka kweli, alafu nataka nikutetee. Mimi nateteaga vitu vya kijinga. Ng'ombe, nilikuwa nakutia katika timing uje katika 18. Kwanza kitu cha msingi mimi sikukubali wala nini, kitu gani halina akili. Unakuja leo leo na leo leo unabaka. Unanitia lawama katika kijiji.